Kwanza kabisa niwashukuru kwa kuweza kufika siku hii ya leo, lakini vile vile siku ya leo tumekuja hapa kutambulisha kamati teuzi, lakini vile vile siku ya leo tumekuja kutangaza siku ya kufanya Media Day. Lengo ya chama chetu cha walimu wa ngumi za kulipwa Tanzania, sisi ndio wazazi, lakini sisi ndio kiini cha boxing nchini Tanzania. Tuna dhamira kubwa sana, tuna malengo mapana, lakini vile vile tuna matarajio yaliyokuwa makubwa. Tunatarajia kuongeza taaluma kwa makocha wa ngumi za kulipwa Tanzania, lakini vile vile tunatarajia kukuza mabondia ambao wanaweza sasa kuiletea heshima ya ngumi nchini Tanzania. Kupitia chama hichi cha makocha, walimu wa ngumi za kulipwa wanayasubiria matunda makubwa sana. Awali ya yote, kamati teuzi ambayo itakayoteuliwa leo au kutangazwa leo itakaokwenda kusaidia kazi mbalimbali za kuweza sasa kuuisha makocha kwenye majukumu mbalimbali. Kuna kamati nyingi sana ambazo zitakazotangazwa leo hapa. Kamati ya ufundi hii kuuisha taaluma, tutazungumzia kozi. Kutakuwa na kamati ya nidhamu na kamati nyingine ambazo atakuja katibu wangu kuzitangaza hapa. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni washukuru wadhamini wa waandishi wa habari, lakini vile vile tumshukuru sana Lobby Pharmacy kwa kutuweza kutusaidia leo kufanya leo waandishi wa habari wawepo hapa kuja kupush chama chetu. Kwa baada ya kuzungumza hayo, nimkaribishe katibu wangu hapa aweze kuendelea. Karibu katibu.
Habari ya mchana ndugu waandishi. Kwa majina naitwa Juma Saleh Mbogo.
Sauti kidogo, sauti kidogo. Toa sauti.
Kwa majina naitwa Juma Saleh Mbogo, ni katibu wa chama cha makocha wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Kwa niaba ya uongozi wa chama cha makocha wa ngumi za kulipwa Tanzania TPBCA, ninayo furaha kubwa kuwakaribisha kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari, mkutano ambao siku ya leo tunaenda kuwatangaza wajumbe teuzi wa kamati zetu ambao watakaofanya kazi sambamba na kamati ya utendaji ya chama cha makocha wa ngumi za kulipwa, lakini ndani yake pia kutolea taarifa rasmi ya uwepo wa Boxing Media Day. Kwa kumpokea ndugu mwenyekiti wangu Jafari Ndame, mimi moja kwa moja nitakwenda kuziainisha hizo kamati zilizoteuliwa kwa mujibu wa ibara ya 8 ya katiba yetu. Kupitia kamati ya utendaji ya chama cha makocha, kwa mujibu wa katiba yetu, tumeona iko haja ya kuunda kamati ndogo ndogo ama kamati mbalimbali zitakazosaidia chama kuweza kuleta maendeleo kwenye chama, lakini pia kuwa na utawala bora kwenye chama chetu. Hapa mezani kwangu nina kamati sita, lakini kwa siku za mbele tunaweza tukaongeza kamati. Kwanza tuna kamati ya ufundi, kamati ya ufundi ambayo ina watendaji watatu. Tunaye mwenyekiti wao au mwenyekiti wake wa kamati ya ufundi Bwana Juma Suleiman, lakini pia kuna Gaudens Uyaga, vile vile tuna Edward Liakwipa. Na kamati hii ya ufundi Kama tunavyojua kwenye michezo ni kamati ambayo sasa itaenda kutuongoza sisi kwa namna gani tunaenda kuboresha weledi wa kitaaluma kwa makocha wetu, lakini kuzalisha makocha wazuri ambao watawakilisha taifa ndani ya taifa na nje ya taifa hili kwa maana kimataifa, lakini kutazalishia vijana bora mabingwa kutoka kwenye nchi hii Tanzania. Tunao wachache, tunahitaji kutangazika kimataifa zaidi. Lakini pili, tuna kamati ya nidhamu. Kamati ya nidhamu ambayo ina mwenyekiti wake ndugu Yusuf Bakari Mnyeto, lakini pia yupo Haji House Haji Pera na tunaye Frederick Charles Rore. Sisi makocha katika taaluma yetu, hata gym, msingi wa kwanza tunapopokea watoto, cha kwanza tunawaambia kabla ya chochote, kwanza nidhamu. Kwa hiyo hata sisi kwenye chama tuna kamati ya nidhamu kuhakikisha kila kocha anafanya kazi yake ya kitaaluma na weledi wake kwa nidhamu. Kocha atakapokuwa na nidhamu na bondia pia atakuwa na nidhamu. Na vipo vingi, tukipata wasaa tutavielezea kwa nini kamati ya nidhamu. Na tatu, tuna kamati ya fedha. Kamati ya fedha ambayo mwenyekiti wake ni Hamis Richard Abdara, ikifuatiwa na Bi Mariam Yusuf Njende pamoja na Wilbard Mkoga. Na kamati ya nne tunayo kamati ya mashindano ama kamati ya mapambano, kamati ambayo mwenyekiti wake ni Mohamed Saidi Mkura akifuatiwa na Dediwi Kanda Kabongo, lakini pia tunaye Kwame Matwani, kocha Kwame, pamoja na David Yomba Yomba. Sababu moja kampeni yetu kama makocha tunafundisha, lakini pia tutakuwa na gym contest, tutakuwa na mapambano yetu kama makocha ambapo kwa mwaka tutakuwa tunaandaa mara nne ili kupunguza uhaba wa mechi kwa mabondia. Kwa hiyo lazima tuwe na kamati za mashindano ambayo ndio tumehitaji. Lakini pia ya tano, tuna idara ya habari na mawasiliano, idara ambayo meneja mkuu wa idara hiyo ni Bwana Dauka Abraham Somba akiwa na watendaji wengine. Na kamati ya mwisho kwa siku ya leo ni kamati ya wanawake. Tumezingatia hapa kuwa na kamati ya wanawake kwa sababu tuna wachezaji wa kike mabondia, lakini pia kumpa thamani mwanamke, kuepuka na ile dhana ya kijinsia, lakini vile vile kuhamasisha ushiriki wa wanawake na wasichana katika ngazi zote, kusaidia programu za maendeleo kama vile mafunzo na ushauri kwa maana mentorship kwa wanawake, lakini kufanya kazi na mashirika yanayounga mkono wanawake katika michezo na uwezeshaji. Pia kukuza mitazamo chanya kuhusu usawa wa kijinsia, kulinda haki zao, heshima na ushirikishwaji. Kwa hiyo naomba hizi ni ziwasilishe kwenu ndugu zangu wanahabari na wadau wa boxing, jamii kwa ujumla. Hizi ndio kamati zetu ambazo sisi chama cha makocha kupitia kamati tendaji tunazitangaza baada ya kuziteua kamati hizi ambazo tutakwenda kufanya nazo kazi. Baada ya hivyo, niombe kumkaribisha mwenyekiti aweze kuendelea pamoja na wajumbe wenzangu.